Unachagua na dhana ya kutumia kupiga, bado unasema hujioni. Mwana falsafa mmoja alikuwa anamsaidia mtu. Alikuwa anamsaidia mtu ambaye anasema, "Ni mimi nikipaniki tu najikuta nimechapa mke wangu na fimbo, nimechapa." Akamwambia, sasa unakosea, usimchape na fimbo. Akasema, kwa nini? Akasema, kwa sababu unakuwa umepaniki, chukua panga. Fyeka kabisa. Akasema, hilo tena si ndo. Sasa kumbe unakuwa na akili timamu na kuchagua kwamba nikitumia panga nitakuwa nimeharibika, nikitumia fimbo. Kwa hiyo kumbe unakuwa na akili zako timamu, usitudanganye. Amen. Nilimpenda kakaangu mmoja, walikuwa wanagombana na kaka yake. Sasa wamekorofishana. Sasa yule kaka huyu kaka yangu alikuwa anampenda sana kaka yake. Na alikuwa hataki kugombana. Na huyu kakaangu alikuwa mkorofi kweli, alikuwa anazipenda ngumi kweli kweli. Yaani ni ngumi mkononi. Lakini sasa atapiganaje na kaka? Kwa hiyo wakikosana, anasema, kaka, mimi kukupiga sitaki. Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Anashuka shambani. Anaenda na kata limgomba kubwa. Anakata lile limgomba, anakata lile limgomba, alafu analibeba shina lile la mgomba kubwa, analibeba hapa. Alafu anafika nyumbani anasema, kaka, unaliona hili? Unaliona hili? Ni wewe. Nimekubeba wewe. Sasa uone nitakachokufanya sasa kaka. Uone nitakachokufanya. Maana huyu uli mgomba hili ni wewe. Sasa uone shughuli yake. Anaichukua lile mgomba, analiangusha chini, anasema ngoja nikuumize. Anasema nimekudondosha chini kaka. Alafu kaka anachukua panga anasema ngoja nikukatekate kaka. Kwa hiyo anakatakata ni mgomba, eti anamkatakata kaka yake. Kwa hiyo anaogopa kumpiga kaka yake, hasira za kaka zinaishia kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilichotaka kusema leo ambacho nataka uondoke nacho kwenye akili yako, kwamba kinachoweza kudumisha amani, maana tumefundishana hapa na jana tulikuwa na maombi ya kung'oa na kupanda vilivyo vyema, ya kufuta, ya kufanya vitu mbalimbali. Tumeomba hapa jana na tunaamini Mungu wetu ametusikia. Lakini haya yote tuliyoyaomba ili yadumu yanategemea kufungashiwa kwenye kifurushi kinachoitwa msamaha. Usiteseke na mambo yaliyopita. Yaani wakati wote unateseka na mambo yaliyopita. Yaani wewe unasema tu mume wangu aliwahi kufanya hivi, mke wangu aliwahi kufanya hivi, nene nene. Yaani yale yaliyopita ndio yanayoutesa moyo wako. Unasema sasa hivi anaendelea vizuri, lakini huko nyuma angekuwa naishi kama hivi ningefurahi, lakini kule nyuma aliwahi. Sasa wewe unahangaika na yale. Huyu tayari Mungu amembadilisha, amekuwa mtu mpya, huwezi kufuta, bado una donge la miaka na miaka. Linakukondesha leo, linakukosesha amani leo, yani linakuondolea furaha leo. Vitu vilivyopita kule zamani. Kuna wakati unakaa unaweka kabisa mkono kwenye shavu, unaanza kukumbuka, yani kipindi fulani alifanya 1 2 3, kipindi fulani unahesabu. Na shetani akishaona umefikia level hiyo, anakuja kukusaidia. Anasema, unakumbuka na hili nalo lilikuwa baya sana, unakumbuka na hili nalo. Ndio unakuta mtu amekaa machozi yanamtoka. We unalia nini? We niache tu. Tuna mengi tuliyopitia, tuna mengi. Kwa hiyo anajaribu kuliko yale mambo yaliyopita zamani. Shetani anamkumbusha ili kumkumbusha anachokitaka ausononeshe moyo wako, aondoe amani. Leo hebu uwe machua, uwe mtu aliyekomaa, uwe mtu ambaye anasema siwezi kuishi kwa mambo yaliyopita. Mimi sasa ni mtu mpya, nimesamehe, nimeachilia, siwezi mimi kufanyika dustbin ya kutunza mambo ya kizamani. Nataka kutunza mambo mapya ya sasa. Haya nimeachilia, nimesamehe. Hebu ufika mahali upunguzie mzigo moyo wako, ufanye kazi ya kuchuja hewa mpya na kutoa ya zamani, usiubebeshe na mizigo mingine. Wewe kichwa chako hicho hicho kiplani future, Kichwa chako hicho hicho kiplani mambo yaliyopo sasa, tena uweze tena kukirudisha nyuma tena. Ndio maana kuna watu hawaendelei kufanya mambo fulani kwa sababu tu yaliyopita. Mimi siwezi kumsomesha huyu mtoto. Nini? Aliwahi kula ada. Kwa hiyo ale jeuri yake. Sawa, alikosea kipindi kile. Sasa ndio adhabu ndio inaendelea mpaka leo. Unafikiri huyu hajajifunza kitu? Ah, siwezi kumfanya huyu, aliwahi. Yeye huyu aliwahi. Mpaka wengine hata hawaaminiani kwamba huyu simwaminiki sana huyu. Kwa nini? Tabia zake za wakati huo. Hivi kama Mungu angekuwa anakumbuka tabia zako za zamani, wewe ungepaswa kufanya kitu chochote kanisani? Turudi tu nyuma kwamba Mungu akumbuke tabia zako. Ndio maana siku moja nikasema kama kungetokea teknolojia mpya ambayo tukibandika kwenye moyo wako inatukumbusha yote yaliyopita nyuma. Tubandike kwenye moyo wako pa, tuunganishe kwenye skrini hizi. Alafu tuchukue remote tuanze kurewind. Kuna watu wangenyang'anya remote kwamba hey, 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 mnakoenda sasa. Mnakoenda sio kwenyewe huko, mnakoenda huko. Bonyeza next. Unajua kwa nini? Kwa sababu angekumbuka vitu vingine ulivyovifanya mpaka wewe mwenyewe unafika mahali unasema hivi hapa nilikuwa mimi. Hivi mimi ndo nilifanya haya. Jamani Mungu wangu. Lakini Mungu amefuta. Na alipofuta, pamoja na kufuta, amekuona mtu wa tofauti mpya. Ameweka na vipawa ndani yako. Ameweka na karama ndani yako. Yaani unawahudumia watu, ukihubiri wanafikiri kama kwamba hujawahi kufanya madudu. Ukiimba wanafikiri ulizaliwa mtakatifu hivyo. Ukipewa na vyeo vya kuwa mzee, vya kuwa nani, wanafikiri umekuwa maisha matakatifu sana. Hawajui kwamba ulikuwa jitu moja linatisha sana. Lakini Mungu amefuta, amekuweka mtu mpya. Ndio maana yeye anaweka vitu vipya ndani yako, kwa sababu anaamini hawezi kuishi kwa pasti. Hebu niambie, tuwe tu wa kweli. Mungu angeamua aishi kwa maisha yako yaliyopita sasa. Kuna wimbo mmoja wanaimba, wanasema kama Mungu angehesabu mabaya, nani angefanyaje? Nani angesimama? Nani? Nani angesimama hapa? Lakini kinachotufanya tunasimama ni kwa sababu Mungu amefuta yale yaliyopita nyuma. Na kwa sababu nafukua fukua makaburi, ndio maana hata kuna watu wengine hata viroho vyao haviendelei. Unajua kwa nini? Shetani anafanya kazi ya kumkumbusha yaliyopita. Kwa hata kiwa kwenye maombi, baba, baba, sasa uliwahi kutoa mimba, uliwahi kutoa mimba wewe. Mungu nisamehe, maombi yameisha. Anakumbuka mimba, alivyokosa kosa kufa, alivyotoa, alivyofa. Kwa hiyo maombi yamepotea, shetani amemrudisha wapi? Kijana unakomaa, baba, katika jina la Yesu. Hey, anasema, hey, uliwahi kumpa mimba mtoto wa watu mkaenda kutoa. Uongo. Uongo. Kwa hiyo unajikuta tena nguvu zimekuishia, unaishi kwa pasti kwamba ni kweli. Anasema mliua, wewe ni muuaji, unaombaje muuaji? Lakini anasahau kwamba wewe sasa umekuwa kiumbe kipya. Mungu wetu amefuta yote yaliyopita kule. Kwa nini usafiri na mambo yaliyopita? Ndio yanalemea mzigo wa moyo wako umekuwa mzito kwa sababu ya mambo yaliyopita. Wewe umekata shauri, Mungu amekusamehe, lakini bado wewe mwenyewe hujajisamehe. Unajua kuna watu walifanya mambo yeye mwenyewe hajajisamehe mpaka leo. Mungu alimsamehe ila yeye hajajisamehe. Anajikumbusha kila wakati. Ni kweli Mungu anasamehe, lakini na hii nayo atakuwa alisamehe kweli hii. Kuna baba mmoja tuwahi kumuongoza, niwaambia tuwahi kumuongoza sala ya toba mara 7. Yaani alifanya madudu huko nyuma, alifanya matambiko, waliua watu, alifanya nini? Sasa tunahubiri injili, akapita mbele. Tukamuongoza sala ya toba. Sema asante Yesu, asante Yesu. Umenisamehe, umenisamehe. Haya, futa, futa, futa. Andika, andika, andika. Yote yale akafuatisha vizuri, tukamuongoza sala toba hiyo, tukamuombea, tukasema Mungu amekusamehe.
Tunakuta kesho tena anakuja anasema, mchungaji, hivi kweli kwa maombi yale ndio kwamba amesamehe kabisa kabisa? Tukasema amesamehe. Akasema hapana, tatizo hamjui mimi nilichokuwa nimefanya. Ndio maana mnafikiri Mungu anaweza akasamehe kwa sala ya siku moja. Siku moja. Rudia. Tukasema anyway, kwa sababu imani bado haipo, haya piga magoti. Akapiga. Tukamuongoza, tukamuombea, omba mpaka jasho linatutoka na yeye mpaka na sweat. Maombi ya nguvu. Tunasema sasa Mungu amekusamehe. Akasema amina, akaenda. Kesho tena tunakuja kwenye mkutano, akasema wachungaji, tatizo hamjui madhambi niliyofanya. Naomba msichoke. Siamini sala ya siku mbili. Naomba muongeze tena. Kwa hiyo ni mtoto mchanga. Unajua mtoto mchanga wakati wote inabidi uwe mvumilivu. Amen. Kwa sababu mkimkatalia kwa imani aliyonayo anaweza asiendelee na wokovu. Kwa sababu gani? Anahisi kama, maana yeye anaamini akiongoza mara hiyo ya pili, ya tatu, ya ngapi ndio wokovu na unakamilika. Tukamuongoza tena, akaja mara ya ngapi, akaja mara ya ngapi, mpaka mara 7. Tukamwambia sasa tuweke geti, huyu atarudia tena. Tukamwambia namba 7 ni namba ya ukamilifu, ni namba ya utimilifu. Ukivuka 8 unatafuta kingine. Hata wengine bila kuwatishia nyau hawaendi. Kwa hiyo tukasema ukivuka 8 unatafuta kingine. Kwa sababu namba 7 ndio namba yani utimilifu na utakatifu wa Mungu wetu. Tukasema aliumba siku ngapi nani dunia? Akasema 6. Ya 7 akafanyaje? Akasitare. Tukasema ulisoma kwamba ilipofika ya 8 aliendelea tena. Kwa hiyo tukasema Mungu hapa amefunga msamaha wake tayari. Ukija ya kesho unatafuta majanga mengine. Kwa hiyo amini kwamba Mungu amekusamehe sasa mwisho. Kwa ndo kutoka hapo ndo akaamini kwamba Mungu amefanyaje? Amemsamehe. Lakini kilichokuwa kinamtesa ni nini? Anakumbuka ya nyuma. Wako watu wengine hapa mpaka leo tukisema waliookoka wanyoshe mikono, unashindwa. Sio kwa sababu hujaokoka, unashindwa kwa sababu unajiuliza, hivi na lile naro nitakuwa nimeokoka kweli? Hivi na lile naro Mungu atakuwa amesamehe kweli? Hivi na lile naro kwa kweli? Kwa unajiona kila wakati una guilt, yani una hatia. Ndio maana andaa mkutano unakuta mtu anaokoka yule yule, wanaotaka kukata shauri, fuatisha neno, anafuatisha sala toba, anafuatisha, anafuatisha, ameni, amini, Mungu amekusamehe, amen. Anakuja mhubiri kesho, wanaotaka kata shauri. Sasa unajiuliza huyu ina maana akitoka kuokoka anatenda dhambi usiku, anatenda dhambi. Hamuna, tangu mlipomuombea hajarudia tena, lakini haamini kama Mungu amemsamehe. Anaishi kwa yaliyopita. Yaani mpaka maombi yake hayana nguvu, mambo yake ya kiroho hayaendi kwa sababu amekamatwa na vitu vilivyopita zamani. Anavipima, anaviweka kwenye mizani, anaona hili ni kubwa mno. Hili ni kubwa sana. Sasa wachungaji hawajui tu. Yaani wangejua nililolifanya mimi, nimewahi kuua. Sasa alafu bahati nzuri sasa level ya Mungu kusamehe ni ile ile tu. Isipokuwa wewe ndio utauona msamaha wa Mungu ni wa maana kwa sababu ya kufikiri ukubwa wa dhambi yako. Ingawa kuna mtu mmoja aliwahi kumwendea mchungaji wake. Akasema, mchungaji, nimekuja sina amani. Akasema, kwa nini? Kuna dhambi nimefanya. Akasema, tubu tu, tubu, tubu. Mungu wetu anasamehe. Akasema, mchungaji, lakini niliyofanya kubwa. Akasema, hakuna kubwa wala ndogo kwa Mungu wetu. Mungu anasamehe. Hey, hata ukifanya dhambi yote Mungu anasamehe, anafuta zote kwa wakati mmoja. Anavyomsamehe huyu ndivyo anavyomsamehe huyu. Akasema, nilikuwa na wasiwasi. Akasema, Akasema, unaponiona hapa nimeua watu 5. Mchungaji akasema, hey, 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 hey. Hiyo sasa ni kitu kingine. Hiyo sasa ni kitu kingine. Akasema mchungaji, kwa hiyo akasema, hey, hey, hey. Umeua wangapi? 5. Akasema, hey, hey, hey. Hiyo ni kitu kingine hiyo. Hiyo ni kitu kingine. Sasa huyo mtu akasema, kwa hiyo siwezi kusamehe. Akasema, hey, ondoka, ondoka ofisini kwangu, ondoka ofisini kwangu. Hey, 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 hey. Hivi kweli huyu mtumishi alikuwa machua kweli?
Alikuwa amekomaa kweli, alikuwa ameiva. Ndio maana Paulo anasema msiwape watu nafasi walioongoka hivi karibuni, kwa sababu hawawezi kuhimili. Sasa huyu anamkatia tamaa. Unajua kilichofuata? Yule jamaa akasema mimi dhambi yangu haisameheki, siwezi tena kusamehewa, kwa hiyo mimi nitakufa mpagani. Sasa siku moja tunahubiri kwamba Mungu anasamehe hata kama umefanya dhambi ya aina gani, Mungu anafuta yote. Akasema mchungaji alishasema ya kwangu haiwezekani. Mungu. Sasa tunasema haya ndio anakuja kutuambia. Tunakwambia nini? Akasema mimi niliwahi kwenda kwa mchungaji baada ya kuona madhambi yangu niliyofanya ni mabaya, niomba ili anisamee. Nilipoeleza 1 2 3 akasema hey, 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 hiyo kwa kweli. Tukasema hapana, Mungu wetu anasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu anatubu dhambi ambayo sio kwamba aliifanya Tanzania, alifanya sijui South Africa, sijui wakati wameenda sijui kwenye nini huko wakakosana, anasema kulitokea vita ndio nikapigana nikaua watu. Amerudi Tanzania, lakini bado ile damu inalia ndani yake, anataka kuomba msamaha na kutengeneza. Sasa mchungaji anamkatisha, hey, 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 hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo.